Mtwara is the voice of Simba Platinum Chief D Chief Denga. Kwanza nimeshukuru sana kwa mapenzi na support kubwa ambayo mmeionyesha, hata baada ya hitilafu ya umeme, lakini kwa vibe hata umeme ukatika. Na kwa mapenzi hayo hayo niwaambie kwamba kesho ambao ni leo pale pale Nangwanda Sijaona, wote ambao walimiss wafike kiingilio bure kabisa. Waliokuwepo jana watakuwa kwa VIP na wengine watakuja kuongezeka. So waambie watu wote, wakina mama, kina baba, watoto, walete mshangazi wa nani. Hii ndio Wasafi Festival. Yaani ikitokea tatizo tunageuza kuwa faida zaidi. Sasa tute Mtwara, mwambie kila mtu kama leo Diamond Platnumz na wasanii wote wa Wasafi Festival watakuwepo Nangwanda Sijaona katika kuburudisha kuanzia asubuhi mwisho saa 10 jioni. Come, let's do it.
Bana, shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako BM Mbasha TV ili kupata taarifa mbalimbali za kiburudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kutoka kwa Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, kama ulivyomsikiliza hapo kwenye hiyo video ambayo ameweza kushare kwenye Instagram yake na kuomba radhi kwa wale wana Mtwara wote, ukiinama mchale ukiinuka mchale, baada ya siku ya jana kwenye show ya Wasafi Festival umeme kuweza kukatika. Walikuwepo ni wasanii wengi wakina Whozu na wasanii wengine wengi kutoka kwenye lebo ya Wasafi, lakini pia na kutoka kwenye lebo za watu wengine tofauti tofauti. Umeona bana. Kwa hiyo kwa siku ya jana umeme uliweza kukatika, kwa hiyo watu wengi sana matarajio yao yakaenda tofauti na walivyokuwa wanatarajia. Umeona bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana waliweza kuumizwa nacho baada ya umeme kukatika. Walitamani kuendelea ile show kuendelea, lakini ikawa tofauti kabisa. Lakini kama ulivyomsikia Nasibu kwenye hiyo video amesema kwamba yeye kwa siku ya leo watu wataingia bure kabisa, wataingia bure kabisa baadaye kidogo. Kwa hiyo pale kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona show inaendelea leo mchana, jioni kidogo, lakini sio usiku, ni majira ya baadaye baadaye kuanzia sasa. Kwa hiyo show itapigwa pale na watu wataruka sana. Kwa hiyo ni kuendelea kusubiri, kuendelea kuangalia show itakuwaje. Lakini kumbuke kwamba Harmonize pia kupitia kwenye Insta yake aliandika kwamba na yeye pia anaweza akawepo kwenye Wasafi Festival ya Mtwara. Kwa hiyo watu wengi pia wakawa wanasubiria itakuwaje na nini, lakini tuangalie kwa sababu bado haijaisha. Leo anaweza akapanda pia Nasibu, akapanda pia Harmonize na wasanii wengine hata ambao walitumbuiza jana kama Whozu na wasanii wengine. Kwa hiyo tuangalie itakuwaje, maisha yataendaje. Kikubwa hakikisha kwamba una subscribe BM Mbasha TV ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata update mbalimbali za kiburudani, lakini pia na michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.